Zangu watazamaji wa Bubikiart TV, kama kawaida ni mwalimu wenu Mkundi. Somo langu linaitwa ndoto. Ndoto hizi ambazo we kama kijana ama mtu mzima mpambanaji, sizungumzii ndoto zile za kulala usiku na kuamka, hapana. Nazungumzia ndoto ambazo za maendeleo ya maisha yako. Kama tunavyofahamu, kila mja anapenda kuwa na maisha mazuri, kuwa na mtazamo mzuri, kuwa na muonekano mzuri. Sasa 2022 labda kuna kitu umekosea katika ndoto zako hujatimiza. Ulikuwa ndoto tangu Januari 1 mpaka 31 Disemba 2022, lakini usikate tamaa. Cha msingi tu ni wewe ku keep up, never give up wanasema wazungu. Tengeneza mitazamo yako mizuri ya 2023, utakuwa nani? Ndoto hizi zinazungumzia ni jinsi gani utaweza kuachieve maisha yako ya kesho 2023 na kuendelea mpaka Mwenyezi Mungu pale atakapokuita. Kikubwa tu tembelea ukurasa wetu wa YouTube channel Bubikiart TV uweze kupata vipindi vyetu mbalimbali. Tunaanza namba moja katika ndoto hizi, lazima umtegemee sana Mwenyezi Mungu. Tunavyoamini katika imani zetu kwamba Mungu ndio muumba mbingu na dunia na ndio mtoa riziki. Kwamba kila mja anamtegemea Mwenyezi Mungu, awe sisimizi, awe samaki, awe simba, awe mimi mwanadamu, namtegemea Mwenyezi Mungu. Sali sana, nenda kwa nyumba za ibada, abudu sana, usichoke kumwomba Mwenyezi Mungu ili uweze kutimiza ndoto zako. Namba mbili, inabidi kuwe na ajira. Hapa namaanisha sio ajira tu labda ya kuajiriwa wedha na kampuni ama serikali. Ajira hapa namaanisha hata kujiajiri mwenyewe. Kama wewe ni fundi kushona viatu, basi shona viatu vizuri. Kama wewe ni fundi cherehani, shona vizuri, sorubuni watu. Kama wewe ni kinyozi, barber shop, fanya kazi vizuri. Kama wewe ni mkulima, basi lima vizuri, weka mbolea nzuri ili uweze kuweza kufanikisha zile ndoto zako. Lazima uwe na ajira, sawa. Namba tatu, katika ndoto hizi ili uweze kufikisha, lazima uwe na connection na watu. Namaanisha connection hapa inamaanisha ni socially, katika jamii unayoishi. Kwa maana unaweza ukaishi ukajifanya wewe una kazi yako nzuri labda, lakini ukachukulia watu kama wako chini katika kipato. Hapana. Wale watu wanaweza kukuombea mabaya ukashuka chini. Jitengenezee connection nzuri ambayo mwisho wa siku wewe hata kama ukikosa shilingi 100 ukamfuata mtu akakupa, inawezekana kama umepata kazi sehemu fulani, ama una idea ya kufanya biashara fulani, lakini ukakosa mtaji. Kama ulikuwa na connection nzuri ya watu, basi wale watu watakusaidia, waambie bwana kijana, tunajua na mawazo mazuri, lakini sasa unaonekana hauna mtaji, chukua milioni 2 hapa, fanya unachokifanya and then turudishie. Sawa, hiyo ni namba tatu. Namba nne, kuwa mbunifu. Kuwa mbunifu. Mbunifu maana yake nini? Kwa kile ambacho unachokifanya. Kama unalima kutumia jembe la mkono, basi tengeneza mazingira ya kupata hata ng'ombe kwa wana vijijini, hata mashine, matrekta, ili uweze kupata mazao mengi zaidi. Kama wewe labda ni mfugaji, basi tengeneza tekniki, mbinu nyingi nyingi za kuweza kupata wedha maziwa ama ng'ombe ama mbuzi akizaa apate, au kuku wapate mazao mengi. Hiyo ni namba 4. Namba 5, jaribu kuwa mtulivu. Ina maana hapa nasema ni subira. Namba 5 ni subira. Ukiwa na subira basi lazima utatoboa tu, kwa maana uliota ndoto nyingi 2022, sasa 2023, basi ni mwaka ambao Mwenyezi Mungu akujalie wewe kama mpambanaji katika maisha yako uweze kutoboa. Kama sisi Bubikiart TV 2022 tumeanza kuanzisha chaneli yetu, lakini mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwamba tumefikia hatua fulani. Bado lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Shukuru kwa kile kidogo, na tunakuwa na subira ili tuweze kufika mbali. Cha msingi tu usisahau kusubscribe katika channel yetu Bubikiart TV ili uweze kupata maudhui mbalimbali ya filamu, ya vichekesho, ya kuelimishana kama hivi, kwa sababu tunajua katika dunia mtu anaweza kaanguka ukakata tamaa, lakini nasema tu usikate tamaa, inuka, pambana, kwa sababu kuna watu mbalimbali mashuhuri walianguka, wakawa vumilivu. Mwisho wa siku leo tunawasoma katika majarida mbalimbali, vitabu mbalimbali, tunaona katika TV, tunasikia katika redio mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa tu tembelea YouTube yetu channel Bubikiart TV, utaweza kupata mambo mengi. Ni mimi mwalimu wako Mkundi, nasema kwaheri, usisahau kutufuatilia. Asante sana. Bye.